Mwakitalima. Vipi brother?
E bwana, mambo yako poa, mambo yako mukide, mambo yako safi. Maeneo Rock City, yenye samaki wengi Mwanza.
Mwaki, muda kidogo hatuonani Mwaki, ni kama vile
Muda mchache.
mambo yamechanganya.
Unajua sisi wengine majukumu, lakini unapopata chansi lazima umfuate mnyama popote alipo. Ndio maana ya nguvu moja.
Mechi Simba Geita Gold haukuonekana, mechi Simba dhidi ya Kagera haukuonekana, lakini mechi ya Simba dhidi ya KMC upo Mwanza.
Mechi zile tatu kiukweli afya yangu haikuwa iko vizuri. Nilikuwa nimelazwa hospitali karibia siku kama 7-8 hivi. Kwa hiyo zile mechi, kuanzia mechi baada ya kutoka mechi na Prison na Mbeya City,
Mesiri,
hali ilikuwa imekwenda tete kidogo. Kwa hiyo nikakosa mechi ya Moshi, nikakosa mechi ya Tanga, nikakosa mechi ya Mwanza, nikakosa mechi ya Kagera. Lakini ya Mwanza ya pili na KMC nikasema iwe jua iwe mvua, iwe asubuhi iwe jioni, lazima nilipoti Kirumba.
Umefika jijini Mwanza.
Nimeingia leo asubuhi mapema tu kama alivyoingia Saido Ntibazonkiza, na mimi ndivyo nilivyoingia Mwanza.
Taarifa ulizipokea ukiwa maeneo gani na ulizipokea vipi?
Labda swala la Saido Ntibazonkiza, yule mimi ni rafiki yangu sana. Aliniambia natamani sana kuchezea Simba. Nikamwambia mwache Mungu aitwe Mungu. Ukifika wakati utakwenda kukutana na asisti meneja mwenzio, manake wale nawaita mameneja wa asisti.
Basi
Nikamwambia Saido, utakwenda kukutana na meneja mwenzio wa maasisti. Kwa hiyo Saido amechagua sehemu iliyo sahihi. Saido Ntibazonkiza amekuja sehemu ambayo anakwenda kukutana huku Chama, huku Saido katikati pale anakutana na Jenerali Moses Phiri, huku anakutana na Magician Okla. Papa Osman Sako anatembea mwamba wa juu. Hatari sana hii. Sasa hii ndio imerudi ile ya pila minyamanyama, pila kachumbali, pasi 3880 kilomita 970. Hatari sana Simba hii.
hilo jipya hilo nanipa hilo sasa.
Ndio nakwambia sasa hivi watu wanaenda kukutana na pasi za kutosha za makilomita.
Ni pasi za masafa marefu.
Ukiambiwa pasi 9600 na kitu ni kilomita, yani hiyo ndege ni Boeing 737 ndio ina uwezo wa kwenda juu kilomita 900.
Unaniacha mdomo wazi hapa.
Ndio nakwambia pasi za Simba za sasa hivi nazifananisha na Boeing 737 dashi 630, ndege ambayo inaweza ikaenda juu kilomita 900 na kitu, kilomita 9000 na kitu, usifanye masiala.
Sio mchezo.
Sasa saizi watu ndio tunawaonyesha ukubwa wa Simba. Hapa katikati wameongea sana, Simba anasafiri na basi, Simba sasa tunataka kusafiri na mwendo kasi, sijui watasemaje. Unajua ukiwa mkubwa hata usiku ukitembea kiatu kikifumuka kidogo tu watakupiga picha, watakusema bosi amevaa suti, kiatu kimefumuka. Ndio maana wanaisema Simba kutokana na ukubwa. Walisahau usajili, wakawa wanasema Simba kapanda basi, kumbe Fei anaondoka na kwenda Azam, amechagua kule. Huwezi ukawa unakula miogo, ameona bora kalambelambe. Unakaa unakula miogo unafanya nini?
Wewe alikuwa anakula miogo wapi? Faisal.
Si uko kwenye miogo? Kwani yeye Faisali hana akili?
Wewe. Hata anakula miogo
Ameondoka kwenye miogo, amesema ngoja nikale chapati za kuoka, ngoja nikale maandazi, ngoja nikalambelambe. Sasa wewe uone na sikufichi, ndani ya miezi mitatu ijayo utamwangalia Feitoto wa miogo na Feitoto wa chapati.
ndani ya miezi mitatu.
Ndani ya miezi mitatu wewe utamwangalia Feitoto wa miogo na Feitoto wa chapati.
Hizi taarifa za Feitoto kuaga Dar es Salaam Young Africans wewe ulizipokeaje?
Mimi unajua mimi kwanza nilivyosikia tu watu wameweka mzigo mezani, wanamtaka Fei. Watu nikabishana nao. Kuna wengine walidiriki kucheza kamari, nikaambia mimi sichezi kamari. Oh, Feitoto hawezi kuondoka utopoloni. Nikawaambia nyie mmefeli. Mpira pesa.
Kama Simba wanakuambia mpira pesa, kama huna pesa uwezi ukasajili. Sasa hivi wamebaki wanadanganyana, tunamleta Louis Miquissone kwa hela ipi? Huyo ufunguo tu anawadai mshahara, wanahangaika nao.
Wewe walikuwa wanamtaka Louis Miquissone.
Wanajeuri ya kumtaka Louis Miquissone, anakuja kucheza na nani? Louis Miquissone ukimfuatilia anataka mpira. Chama ameuleta pale, ameleta huku ndani kwa Saido Ntibazonkiza, Papa Osman Sako, kiungo punda Mzamiru Yassin kachukua kauweka hapa. Sasa golikipa wa Utopolo anachukua mpira, anaupiga mbele, mnakwenda kugombania. Gombania goli. Unapiga mpira kutoka goli mpaka goli, kwani mpira wa kona? Mpira unaanzia jikoni, unakwenda sebleni, ukitoka sebleni unakuja hapa maeneo ya chakula wanaita dining wazungu. Ukitoka pale mpira unaenda chumbani, ukirudi pasi 350, pasi 600, unakaa unahesabu burudani. Labda nikizungumzia kuhusu kuja Mwanza huku, ninawaonea huruma ndugu zangu, kwa sababu unapokimbia nyumbani kwako alafu unaenda kujificha kwa jirani, hiyo tunaita mwana ukome au tunaita mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa kesho Kirumba hapa ni siku Boxing Day ambayo watu leo watakula pilau, kesho wataenda kukutana na biriani Kirumba tu hapa mapema tu.
Zawadi gani itafunguliwa pale kwa sababu kesho Boxing Day?
Ni kufungua maboksi tu kwa hawa watu wa kusanya mapato hawa, kwa sababu wao wanajua wamekuja kutoza ushuru. Sisi hatujaja kutoza ushuru, tumekuja kuchukua pointi 3. Na nikwambie KMC kesho, yanukuu maneno haya, anakula goli 2 pale, akileta ujeuri tutapiga 3, akiwa mjeuri zaidi tutapiga 4, tutamaliza biashara, tunarudi Dar es Salaam kwenda kumalizia kufunga mwaka na wajelajela.
Unachokisema sasa hivi ni kile unachokikumbushia katika mchezo mliocheza na KMC Tabora msimu uliopita.
Nilikwambia mechi tunacheza Tabora, nilikwambia iwe isiwe KMC anakufa 4-1. Nakumbuka nilikwambia maneno haya Tabora. Na hapa Mwanza niliwahi kusimama maeneo fulani pale, niliwaambia Masau Bwire anakula 3 pale. Na Masau Bwire mwenyewe akawa amekataa, akasema huwezi kunifunga. Nikamwambia ogopa sana mnyama akiwa kwenye mawindo, hasa kipindi hichi cha mvua.
Inakuwa ni hatari.
Kipindi hichi cha mvua mnyama ndio anawinda, hatari, ukikatiza tu mbele anatafuna.
Ana wewe.
Mnyama mnyama anang'ata.
Unawachaje wana Simba?
Mimi nawaambia tu wana Simba kesho wakuje, waje wamwangalie Chama. Mimi namuomba hata mwalimu Pep Guardiola nakwambia wacha boli litembee. Kesho amweke Ntibazonkiza Saido.
Atakuwepo ndani ya
Mama yangu,
shughuli wanayo,
tutatafutana humu ndani, wasije wakasingizia oka likwenda kakarudi. Tuna shida na ubingwa wa nchi hii, tuna shida na ubingwa wa nchi hii.
mna shida nao.
Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia. Wametuzidi pointi 6. Kuna kipindi waliwahi kutuzidi pointi 13.
Kwa hizi haziwatishi.
Hazitutishi. Bado ligi bado mbichi. Ndio kwanza mechi ya tatu mzunguko wa pili.
Tukutane kesho ili tujue kile kitakachojiri.
Wana Simba nawaambia waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Ila KMC niwaambie kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwa
Tukutane Kirumba mapema tu.
utakuwepo na upo mpaka hivi sasa.
Mimi yani mpaka sasa hivi hapa nakwenda kwanza kupata supu ya sangala. Nikimaliza naenda kutulia kupumzisha akili, alafu kesho saa 6 kamili nitakuwa maeneo ya Kirumba mapema tu.
Tukutane.